Haleluya, Bwana apewe sifa. Amina. Hapa hapo kama kuna mgeni, kama kuna mama mchungaji, naomba mlete kwenye kiti. Tunaomba kiti huku mbele, mama mchungaji aje huku mbele kama amekuja na wageni. Bwana asifiwe. Amina. Asante, Mungu awabariki sana kwa wageni ambayo wameweza kutufikia. Nafasi ya wageni baadaye, lakini kwa muda huu mfupi tu nakupa dakika 2 3, tusimame, usimame mahali ulipo. Kama ni mgonjwa basi haina sababu, lakini mtu ambaye anaweza kusimama ndani ya dakika 2, hebu tuombe, tuvunje roho ya mauti na maajenti yoyote anayeweza kuingia ndani ya kanisa. Naomba geti lifungwe pale, naomba mashema zifunge hapa. Funga, naomba uvunje, naomba uombe. Tunahitaji nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu katikati yetu. Tunahitaji kuona nguvu ya Mungu. Naomba vijana wangu, chukua maiki, tunaenda kuvunja ndani ya dakika 1 na dakika nyingine moja, tunaenda kulifunika, tunaenda kumwomba Mungu, tunaenda tunazitaka nguvu za Mungu zitembee katikati yetu. Vijana kama na wewe njoo hapa. Yaani naomba tufanye haraka hapa. Yaani piga masafa ya mbali. Ondoa kabisa. Vunja kila nguvu ya namna yote. Roho ya mauti, shetani popote, kila falme na mamlaka. Mungu atendeke. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena uzima. Inanena uzima. Inanena uzima. Inanena uzima. Inanena uzima. Inanena uzima. Hebu tuombe, naomba msogee.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Tuko mbele zako tena Bwana, katika jina la Yesu. Tunasogea mbele zako katika
Naenda kusikia neno la Bwana. Kabla ya hapo nitamkaribisha mama mchungaji. Karibu mama. Karibu.
Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Amen. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ya ajabu. Amen. Namshukuru Mungu kunipa kibali cha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Sijawahi kufika tangu dunia kuumbwa, ndio mara ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwamba sikutegemea kama leo nitafika, lakini kumbe Mungu alipanga kwamba leo na mimi nifike. Kuna watu ambao tumekuja nao, naomba wasimame wapunge mkono pale walipo. Amen. Mama Mchungaji Yona au Pastor Rebecca, Bwana asifiwe sana. Tuko airport pale tunamtumikia Mungu. Mungu awabariki sana. Asante.
Haleluya. Unampenda Yesu? Piga vigelegele. Amina. Mungu akubariki. Sasa ukabidhi maiki kwa mtumishi wa Mungu. Leo nikamwambia Richard, una upendeleo, Mungu amekupendelea. Basi tuna kiongozi wa jimbo, yeye atajitambulisha, lakini ni kiongozi, ni bosi wangu mimi. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa hayo. Kwa hiyo mambo mengine, matangazo mengine ya kukaribisha wageni yatakuwa baadaye. Karibu Pastor.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto, Bwana asifiwe. Tizame hapa. Asifiwe. Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Kanisa lote, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Ni heshima yangu nimshukuru Mungu aliyenipa neema kuingia hapa leo. Miaka mingi kidogo niliwahi kuongoza mkesha miaka kadhaa nyuma huko usiku, na ile siku tuliacha alama na kumbukumbu. Bwana asifiwe. Lakini mshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu mgeni, karibu. Mimi naitwa Mchungaji Rukonge. Asante mchungaji wangu Pastor Gabriel. Leo niko hapa. Sema amen. Sasa nitahitaji ushirikiano, si ndio? Ili tuende sawa sawa. Niombe. Baba wa utukufu, Mungu wa matendo makuu, unaishi hata leo, na shetani anajua hayo kwamba unaishi. Baba, tuko mbele zako na asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka ndani ya kanisa lako, alikaweza na alika nguvu na alika ushindi katika ibada ya asubuhi ya leo. Wepo hapa wewe Mtakatifu, tawala Bwana, bariki Baba, ponya Baba, inua na kila alitaja jina lako na awache uovu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakuhitaji wewe Mfalme.
Inuliwe sasa na hata milele, Mfalme, ni katika jina la Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Kichwa cha ujumbe andika: kila mwamini anahitaji Roho Mtakatifu aweze kushinda. Kila mwamini, kila aliyeamua Yesu awe Bwana kwa maisha yake, anahitaji Roho Mtakatifu ili ashinde. Injili ya Yohana, Yohana sura ya 14. Basi nyie mkifika 14 mstari wa 15 na 16.
Sura ile ya 14 mstari wa 15 mpaka 16, neno linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ongeza na 17.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Amen. Yesu asifiwe. Mwandishi Yohana anatuletea habari za Yesu kwamba tukimpenda, walikuwa wanaambiwa wanafunzi wa Yesu, wanaambiwa mitume kwamba kama watampenda Yesu, kama watampenda Mungu, kitakachofuata hapo ni Bwana kuiachilia neema yake katikati ya maisha yake. Na baada ya kuiachilia neema hiyo, baada ya kuachilia kipawa hicho, Biblia inasema hawa mitume, hawa waamini, hawa wanafunzi wa Yesu wanakwenda kuwa mashahidi wa Yesu. Tunaposema Roho Mtakatifu, tuna maana ni hitaji kubwa katikati ya maisha ya mtu aliyeamini yeyote. Yeyote aliyeamua amwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu yuko ndani ya nafsi tatu. Nafsi ya kwanza anaitwa Baba, nafsi ya pili anaitwa Mwana, na nafsi ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Hawa ndio Mungu mmoja. Utendaji wao uko sawa. Katika Agano la Kale, Mungu Baba alikuwa msemaji, Roho Mtakatifu alikuwepo, Yesu alikuwepo, lakini hakuwa kwenye viwango vya kusema, maana wao wamepatana. Baba anaposema, huwezi kuona Roho Mtakatifu anasema, huwezi kuona Yesu anainuka kusema, maana Baba anasema. Katika Agano la Kale Baba alikuwa ni msemaji. Kipindi cha Agano Jipya Yesu ndiye alikuwa msemaji. Na sasa tuko kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha kanisa. Roho Mtakatifu ndiye msemaji. Mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hawa ni umoja, wanatenda kazi zao pamoja, ndiye Mungu mmoja. Na kuthibitisha hili kwamba Baba sio nafsi moja au Mungu sio nafsi moja. Unaposoma kitabu cha Mwanzo kwenye eneo la uumbaji, kipindi anaumba Adamu na Hawa, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye Tumfanye mtu. Hakusema namfanya mtu kwa sura yangu na kwa mfano wangu. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Baba ndiye msemaji, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anapewa mamlaka zake, kazi yake atatawala vinavyoonekana, ndege, samaki wa baharini na vingine kadha kadhaa vimetajwa pale. Kwa hiyo Yesu kipindi akiwa duniani, wakati anamaliza safari yake kwenda mbinguni, aliona hitaji ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa watu walioamini.
Sema amen.
Ndio maana anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho Mtakatifu. Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho Mtakatifu. Naye kazi yake kubwa ni kutujulisha Mungu vizuri.
Sema amen.
Hitaji ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nguvu ya juu kuliko nguvu zozote duniani. Tunaposema Roho Mtakatifu ni uwezo wa juu sana kuliko uwezo wote duniani. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, yeye aliyeshinda, yeye anayeweza, yeye aliyebeba majina ya wanadamu wote duniani, anaitwa Roho Mtakatifu. Shangilia Bwana kwa makofi. Akaliona hilo ni hitaji kwamba kila aliyeamini lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini leo makanisa yanabadilika? Roho Mungu anaondoka ndani ya makanisa, watu wanaanza kutegemea visaidizi, viambata vya kuwasaidia, lakini Roho Mtakatifu anaposhuka katikati ya kusanyiko, uweza wa Mungu
wao unatembea. Nasema uwezo wa Mungu unatembea.
Hebu tumpe Bwana Yesu makofi ya kueleweka. Tembea. Roho wa Bwana anaposhuka mahali,
huwezi kuona watu wanavaa vimini. Vimini mnavijua?
Roho wa Bwana akiwepo mahali, huwezi kuona watu wanavaa masuruali
wa aina fulani fulani.
Roho wa Bwana anaposhuka, anapokuwepo katikati ya kusanyiko la watu wa Mungu, hatuwezi kuona dhiki, taabu, mateso yaliyopitiliza, kwa sababu Mungu tuliye naye
hajatuokoa tutese. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, Mungu hajakuokoa
kutesa wewe. Bwana amekuokoa ili umjue, na baada ya kumjua kuonyesha kwamba yeye ni Mungu na vyote vinavyoonekana ni mali ya kwake. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Anasema mtapokea nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, na kisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wanaambia mitume kwamba hitaji la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana katika safari yao ya kutumika. Yesu amefufuka ndani ya siku 40 alikuwa duniani,
akiwatokea wanafunzi na kuwatia moyo, maana aliona mashaka yameanza kuwakujia, wanafunga milango wakihofu kwamba sasa baada ya Yesu
yumkini akawa Yohana, baadaye atakuja Mathayo, baadaye atakuja Marko na wengineo. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, Biblia inasema watu hawakuogopa tena, walikuwa tayari kwa lolote. Na wewe nakutia moyo asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ni hitaji lako la kwanza kwenye maisha, zaidi ya chakula, hitaji zaidi ya mavazi ulionayo, maana Roho Bwana akiwa ndani
ni ushindi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Hebu tuongeze makofi kwa Yesu. Tumemwamini Mungu asiyeshindwa, Mungu tuliye naye.
Kwamba bila Roho Mtakatifu umepungukiwa kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake Roho Mtakatifu akiwa
mahali kwa mtu, dhambi ni mwiko. Dhambi haitaingia kama Roho Bwana iko ndani yako vizuri. Maana ana kazi ya kumtambulisha Mungu kama Mungu yuko juu ya dhambi, Yesu yuko juu ya dhambi. Dhambi haikumshinda, dhambi haikumtawala. Biblia inasema alijaribiwa kama sisi, lakini alishinda. Nami nikutia moyo asubuhi ya leo kwamba hitaji ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni zaidi ya chakula cha kimwili. Mpe Yesu makofi ya kueleweka. Fungua Injili ya Yohana. Yohana sura 8, sura 7 mstari wa 37 mpaka 39.
Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amen. Maneno ya Bwana na Yohana ameandika. Nasema mwisho wa sikukuu ile Yesu akapaza sauti yake akasema, kila aonaye kiu aende kwake anywe. Anaitwa maji ya uzima. Unapompata Yesu, kila dhambi inaondoka. Unapompata Yesu, dhambi aina yote haitasikika ndani yako, kwa sababu Mungu akiwa ndani, shetani hawezi kukaa.
Hakuna mahali ambapo Yesu anaingia alafu shetani anakaa,
isipokuwa umeruhusu mlango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Bwana akiwa ndani vizuri,
dhambi haitakutesa.
Ndani hayatatoka matukano tena. Ndani kiburi hakitakuwepo. Ndani dhambi za aina yote hazitaingia, maana Mungu yuko ndani, Yesu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani, dhambi haina nafasi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Inawezekana. Kwa nini leo watu wanavunjika moyo, wanakata tamaa pale walipomwacha Roho wa Mungu akaenda zake? Roho Bwana akikaa mbali, maisha huanza kubadilika.
Tunaanza kuweka vitu vya kwetu.
Roho Mungu akiwa ndani, huwezi kuchelewa ibada. Roho Mungu akiwa ndani, huwezi kuwa kiburi. Roho Mungu akiwa ndani, huwezi kutenda dhambi, maana ana kazi ya kukukumbusha, ana kazi ya kukuelekeza, ana kazi ya kukushauri. Sasa anasema, anawaita sasa watu waende kwake wapate Roho Mtakatifu ili aondoe kiu ya dhambi, aondoe kiu ya uovu, aondoe kiu ya ulevi.
Unajua mtu anaokoka vizuri, anajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mungu akiondoka ndani, zile dhambi huwa zinarudi. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie.
Kuna dhambi iliyokwenda kuzinga kwa wepesi huko nyuma. Roho Bwana akiondoka,
apeleke kwenye dhambi mpya, anakutafutia dhambi ile ile. Kama mtu alikuwa ni mzinzi, Roho Mungu akiondoka, anaanza kumshawishi upya, anamletea watu wa namna ile.
Uongo. Bali mtu mwongo, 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 hata anachopumua hivi unasema nacho ni uongo kwenye mithali.
Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mtu alione ni hitaji kwenye maisha yake, bila kuwa na kiu, bila kujenga hamu, bila kujizoeza, bila kuamua. Roho wa Bwana haji kiwepesi wepesi. Lazima uchukue maamuzi magumu wakati mwingine.
Siku hizi kitu kinachoitwa maombi kimekuwa ni shida sana watu wa Mungu wetu. Na nikitangaza eneo la maombi ni kama watu mwashika sijui kisu shingoni. Sababu zitakuwa nyingi, mimi na vidonda vya tumbo. Au atakubali, lakini akirudi nyumbani anaenda kula. Hilo ni tatizo, sema ni tatizo.
Ili tukae na Mungu. Mungu ni mtakatifu, na tukimpata Mungu wa kweli wakati wote, ninakuambia shetani tutampiga danadana tu,
Tutampiga danadana, ni kama kitu chepesi sana. Kwa Mungu akiwa ndani, shetani sio tatizo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Ninasema tukiwa nazo nguvu, shetani utamwambia toka na atatoka. Pepo utaliambia toka, litatoka.
Maana kinachopumua ndani yako ni Mungu aliye juu. Ongeza tena makofi.
Haleluya. Inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Nikaishi na Roho Mtakatifu, nikabarikiwa duniani na mbinguni nikaenda, hata kama nitakuwa bilionea.
Ongeza makofi. Maana watu wanadhani kwamba watu wakiwa tajirika sana duniani wanaenda kuzimu. Hapana,
ni mitazamo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sisi tuliokoka, Bwana anatuita na Bwana anatushauri tumfuate kama neno lake lilivyo.
Mithali sura 8. Mungu anatoa mwaliko. Mithali sura 8.
Mithali sura ya 8 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Mungu anakualika wewe, anakuita, anasema enyi watu, enyi mliokoka, enyi wa Shaddai, Bwana anawaita, na sauti yake sio kwa mbuzi, sio kwa ng'ombe, sio kwa punda. Sauti ya Mungu ni kwa watu wake. Watu wake ni kama wewe. Sema amen. Rudia tena useme amen. Na sauti yake ni kwa wanadamu. Bwana anatualika asubuhi ya leo ili tuishi naye, ili tukae naye, ili tutembee naye. Lazima tukubali kuitika.
Labda mwimbishaji anasema tupige makofi, tutapiga makofi ya kibosi sana. Tuinue mikono juu, wanainua wawili watatu. Tujamuelewa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbishaji anapokwama sio yeye. Anaposema inua mikono juu, napeleka kabisa. Sinahitaji pokea nguvu. Bwana asifiwe. Anasema tumshangilie Bwana, fanya. Nizamu yake kwa madhabahuni anahubiri kupitia uimbaji. Anaposema tusimame, inuka, simama. Akikwambia kaa, kaa. Unapoenda kwenye eneo la utii, wa hivyo hivyo, ninakwambia Roho Mtakatifu atakuwa yuko
karibu kwenye maisha yako,
hata kama mbali. Anasema sauti yake ni kwa wanadamu. Bwana ana haja na sisi, Bwana ana haja na wewe, na lengo lake usipotee,
Usipotee. Kwa sababu jehanamu ni pa Nasema jehanamu ni pagumu.
Wewe pasikiega, pasikiega, ila hapa tamaniki. Ni mahali pa shida, ni mahali pa taabu, na ndio maana wachungaji hupiga kelele, na kama hawaachi kupiga kelele,
Maana wanajua kwamba tumepewa kazi ya kuwapeleka hawa mbinguni.
Ole wetu.
Sasa anapokushauri, anapokuelekeza, ukayapokea uponyaji wako.
Unapoyapuuza ni hasara yako. Yeye kazi alikuwa amefanya, sehemu ya wajibu wake mbele za Bwana ametenda. Unapoacha, unapopuuza, unapodharau,
unabaki wewe na Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema machache ninayofahamu kwamba Mungu sio mjinga kukuita kwenye utumishi.
Ana plani nzuri kwenye maisha yako. Nia ya Yesu ni njema kwenye maisha yako. Na kama ungetambua nia yake kwenye maisha yako, ukatengeneza badiliko la kweli, ukamaanisha Mungu sio dhalimu. Bwana anatulipa duniani.
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Kabla hatujaenda mbinguni tunaanza kulipa duniani. Anasema duniani mara 100.
Mwenzangu umepata ngapi? Umeshapata kama mara 5 hivi. Yaani kwenye vile vya Mungu vyote,
kama ni afya mara 100, kama ni uchumi mzuri mara 100, kama ni elimu bora mara 100.
Kila kitu Bwana ametuahidi tutapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Panahitaji kuchangamka,
sema kuchangamka
na kuamua, na hii inawezekana. Na mimi nikueleze mtu, jitahidi uwe mtu wa maombi ili ushinde dhambi, ili Roho Bwana akae ndani yako. Ishi maisha ya maombi kwamba hautakufa.
Ukiomba utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tarehe 3 nilikuwa kule nyumbani, nilipiga simu na mshirika mmoja, akaniambia niko hospitali, na huku nilipo kuna mtoto wa dada yangu mjamzito kwa maeneo ya Bikini. Daktari alipima amesema mtoto ameshakufa, hata naambiwa twende Mkuranga. Basi kaambia ngoja tuombe, lakini mimi nikamshauri kuliko kwenda Mkuranga, si mje Zakhem huku, maana ikishindikana Mkuranga atarudisha Zakhem Temeke. Nilipomaliza kuomba nikamwambia tafuta usafiri mrudi Zakhem au Temeke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona hiyo tarehe 5 Pasaka hakuja kanisani, sipokea taarifa yake. Kabidi
Jumatatu nimpigie simu,
kabla sijakuona kanisani, wala hujanipa taarifa,
hayo mambo yaliendaje?
Akaniambia, mchungaji, naogopa kusema
kilichotokea.
Nikamwambia niambie. Mimi hata madaktari wenyewe walishangaa. Tuandikia mtoto amekufa tupeleke Mkuranga. Lakini tumechukua usafiri kuja Zakhem, tumefika pale, mtoto wa dada yangu anajifungua
pale pale, mtoto ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anaweza kurudisha uhai, si kwa sababu mimi ni mtakatifu sana, si kwa sababu mimi ni mwombaji sana, lakini Bwana kwa sababu ya neno lake anaweza kufanya kitu. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya.
Katika wakati ule tunaenda Kenya, sikumbuki siku ile, kipindi kile ndo mama kipindi hicho. Sasa 2018 nilikuwa nimetokea Nairobi 17, Mama nikamwambia, mama jiandae, mwaka kesho tutakwenda wote Nairobi. Akasema sawa. Alipofika mwezi wa 7 nikaanza kumwandaa, nikamwambia mama jiandae, tutakutana Dodoma kwanza. Zamu ile ilikuwa ni ya mbele, tofauti na ile tulienda pamoja. Basi tumekaa naye kwenye maombi pale Dodoma wiki 3. Wiki ya 4 tunajiondoa, tunajiandaa sasa kusafiri. Mama yangu akaumwa. Sasa tukamhurumia, ikabidi tumpeleke hospitali ya mkoa. Fika pale hospitali wakampima, wakasema na UTI 2000, lakini wakamwandikia dawa. Ikabidi tumpumzisha, akae kwa mchungaji kule mwenyeji. Kule kwa mchungaji, baada ya siku 2 ilikuwa inaanza semina, tukaenda kuhudhuria semina, turudi kwenye mlima maombi. Sasa wakati tumefika pale kwenye mlima maombi kanisani, mama akaletwa na gari, atoka kwenye gari, nikamwambia mama, mbona kama umechoka sana? Nikamwambia mwanangu, asubuhi ya saa 4 wakati nimelala walikuja wazee wawili wana ndevu mpaka huko. Mmoja akashika bega hili, mwingine akashika bega la pili. Wakaanza kunikandamiza. Wakati wananikandamiza nikaona roho inaondoka. Nikaambia yale mazee niacheni, niko kwenye mlima wa Mungu. Yale mazee yakatawanyika akaondoka. Ukapita muda kama baada ya robo saa, yale mazee akamjia tena, kaanza tena kumkandamiza awamu nyingine. Wakimkandamiza naona roho inaondoka. Sasa jioni tunaenda kwenye semina. Tumeanza semina kama dakika 10. Mama yangu alikuwa amepoteza uhai, alikaa huko nyuma, mimi sikujua. Mhubiri amebakiza dakika chache za kumaliza kwa kama robo saa mbele. Mimi nimekaa mbele, nimegeuka hivi. Kaona mama anaangukia huko anamzuia, anaangukia huko anamzuia. Kumbe lile zoezi limeenda muda mrefu. Nilitoka pale nikafika, nikamwekea mkono kichwani, macho yametazama hivi, yanachoona ni cheupe tu, wa baridi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nikasema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu safari ya Nairobi iko pale pale. Nikarudi nikakaa. Haleluya! Sikuwa na hofu, sikuwa na mashaka, maana nilimwambia Mungu tunaenda na bibi huyu Nairobi. Nikarudi nikakaa. Mhubiri anamaliza dakika zake za kuhubiri takriban robo saa, pumzi ya mama ilirudi. Nasema pumzi yake ilirudi. Nikasema mama, sitamwacha tena hapo kwa mchungaji. Tukaondoka naye kwenye mlima maombi. Tukaondoka Nairobi, tumekaa siku 9. Tukatoka Nairobi tukaja Dar es Salaam, akakaa siku 9. Tangu 2018 mpaka leo mama ni mzima. Haleluya! Ana miaka 85. Jipange kumfuata kwenye maombi. Naenda maombi ya siku 5 kavu. Siku moja akaniambia, mwanangu, kwa nini Mungu ameniokoa nimezeeka? Maana haya ninayoona sikuwahi kuona nilipokuwa kwenye dini. Haleluya. Anasema sikuwahi kuyaona. Kwa nini Mungu ameniokoa ni mzee? Mama miaka 85 ni mtunza hazina kwenye kanisa moja la kiroho. Miaka 85. Na ile kanisa la watu zaidi ya 100. Lakini mtunza hazina kwenye ile kanisa. Macho yake yanaona sawa sawa. Akili yake iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotubeba sisi ni Roho Mtakatifu. Roho Bwana akiwa kwenye maisha yako, haleluya, lazima utakuwa na nguvu tu. Shetani apinge asipinge, utaenda. Wachawi waroge asiroge, utavuka tu. Mapepo yatume yasitume, wewe utashinda tu, kwa sababu Mungu tuliye naye, haleluya, raka pomo saka saka, ni uwezo na nguvu.
Haleluya. Umefukuzwa kazi, umekata tamaa.
Huyu Yesu nasema habari zake asubuhi ya leo, hata sasa aweza, uwezo anao, nguvu anazo, mamlaka anayo ya kusaidia ukavuka salama. Hajabadilika. Biblia inasema yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo aliokuwa nao wakati wa mitume haujabadilika.
Nasema uwezo wake haujabadilika,
ila wewe ndio umebadilika. Maana nguvu zake sasa unaanza kuzitafuta mpaka kwa wapaka mafuta kule.
Kuna watu wanaishi na vichupa
ya upako, chupa za maji ya upako, hayo hayasaidii.
Mimi nimepokea wengi kanisani, yaani akija na vichupa vyake, akiweka mkono
pepo kwenye chakula kuna usanii mwingi. Nawaeleza ukweli watu wa Mungu. Haleluya. Naomba uelewe kwamba Mungu tuliye naye ana uwezo wa kutusaidia.
Lakini ukienda sijui nabii anaenda kutabiria. Sasa iko hivi, kuna mmoja alikuja pale na chupa mbili
za mafuta ya upako, alafu akaja na jiwe jeupe.
Sasa wakati unamuombea linadondoka,
Hivyo vidudu vinadondoka kutoka mfukoni.
Sasa nikasema, mama wewe pepo kwani unakutesa alafu una vitu vya kusaidia? Tukamwombea, nikamwambia hivi havisaidii.
Choma. Mwaka jana mwezi wa 9,
wakati tunamalizia maombi ya kitaifa, nilitangaza maombi ya siku
21, tukamalizia na siku 3 za kitaifa. Ile siku
mchungaji sikusoma neno la Mungu. Roho wa Mungu alishuka sijawahi kuona. Tangu nimeanza huduma, Roho Mtakatifu alishuka. Kwanza wiki nzima nilitafuta ujumbe wa kuhubiri nikakosa.
Nifika Jumapili nimekaa madhabahuni najifariji nikakosa. Nikakosa ujumbe wa kusema na watu.
Lakini Mungu alikwenda kwa tafsiri hiyo. Niliposimama nadhani nimewasha moto. Tuliomba masaa mawili kama na nusu.
Roho Mungu alishuka, sijapata kuona.
Tumemaliza maombi, tukaletewa mtoto kwa darasa la 5, miguu kinywa vimekamata, miguu iko hivi na mikono.
Akaweka mkono tukaomba,
kuja na mamake, baadaye akaondoka. Lakini angalau wakati anaondoka tayari kinywa kinaweza kufunguka kusema.
Nikamwambia
chukue baba yako, chukua mume wako mje siku ya Jumatano
ukae nao.
Alikuwa na madini fulani. Wakaja, walikuja na kimfuko kimejaa
madawa, machupa mengi,
alikuwa machupa karibu 10
ya upako, madawa ya kienyeji mengi. Akasema mchungaji, hivi vyote vimesha kuna zaidi ya milioni 2.
Akasema pole, lakini Yesu
amekuleta hapa kusaidie. Kaomba, jioni akaondoka. Siku ya Ijumaa, ilipofika Ijumaa, babake akanipigia simu, mchungaji, mbona
natuma vocha kwenye simu yako? Nikamwambia asante.
Mwanangu ametembea.
Nikasema unasemaje? Alikuwa na miezi hapa. Hapo ametembea akiwa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Jumapili nikashangaa amembeba
tena mgongoni. Nikamwambia shetani una adabu.
Shetani una adabu.
Tukaweka mkono tukaomba akaondoka. Nilikuwa nasafiri Mwanza kwenye huduma. Kwa kwenye huduma Jumamosi napigia simu. Wakamrekodi sasa mtoto ametoka nyumbani amebebwa kufika kanisani. Wakati waimbaji wanamwimbia Bwana, yule mtoto akaamka mwenyewe akaenda dukani, akarudi nyumbani kwao akatembea.
Ninaposema yuko hai, alisharudi shule muda mrefu. Yesu ni Bwana. Hebu tumpe Bwana utukufu. Ongeza makofi kwa Yesu. Roho Bwana akiwepo kwenye maisha yako, ninakwambia utashinda tu. Shetani ana tabia kuleta hofu. Shetani ana tabia kuleta
Kwa juu yako unashinda kila kitu. Nasema unashinda kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kwenda kumaliza ili twende kwenye sehemu nyingine. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 mpaka 30.
Mitume sura ya 4 mstari wa 27 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, na ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Hata alipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Shetani alikusudia kuvunja moyo wa wanafunzi wa Yesu.
Na Yesu na uwezo wake na nguvu alizokuwa nazo zilikuwa ziko juu sana. Sasa wakati Yesu amekamatwa,
wanafunzi walianza kujiuliza maswali.
Kama huyu aliyetembea juu ya maji wamemkamata, mara kwa Kayafa, mara kwa Anas, mara kwa Pontio Pilato, mara amepelekwa mpaka kwa Herode.
Ikaja sura ya woga
ndani ya wanafunzi. Yesu akalitambua hilo. Wakati wamekusanyika mahali pamoja, Biblia inasema milango imefungwa. Yesu akaingia katikati yao, akasema, amani na iwe kwenu.
Sasa akamwambia, kama Baba alivyonituma
na mimi nawapeleka ninyi, lakini pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Maana mitume walipokea Roho Mtakatifu moja kwa njia ya imani kabla ya siku ya Pentekoste. Waliamini yale maneno Yesu aliyosema mbele yao, waliamini wakayaweka kwenye ufahamu wao. Yesu akawaambia, sasa kaeni humu mjini, wala msiondoke hata mtakapopokea uwezo utokao juu.
Wale mitume walikaa siku
50 pale Yerusalemu. Biblia inasema walikuwa wakiomba, wakimtaka Bwana na nguvu zake. Siku ya 40 Yesu akapaa kwenda kwa Baba. Baada ya Yesu kupaa kwenda kwa Baba, wakaona mbele ya malaika, wakaona Yesu anainuliwa na wingu kwenda juu.
Na malaika akaambia, huyu mliyemuona anaenda
hivyo atakuja tena kwa jinsi hiyo. Biblia inasema walipoondoka pale, kwenye kitabu cha Marko 16 kuanzia 19 na kuendelea pale, Bwana akawathibitisha kwa ishara na maajabu na miujiza iliyokuwa inatendeka kwa kiwango cha juu sana.
Sasa wamekaa siku ya 41, ilipofika siku ya 50,
Biblia inasema walikuwapo wote mahali pamoja, kaja uvumi kama uvumi.
Roho Mtakatifu akiingia ndani, kwa kwako kutabadilika,
Kuvaa kwako kutabadilika, hata maneno ya kinywa chako yatabadilika.
Maana Roho Mtakatifu ni mkamilifu,
Ni mtakatifu, haumizi mtu, anatengeneza amani ya moyo, ni mponyaji mkuu.
Yaani kama ishara imefanyika, mkamilishaji wa zile ishara, unataja kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anakamilisha. Hata wakati wa uumbaji Biblia inasema
Mungu wakati anaumba, Roho Mtakatifu alikuwa ametamia vilindi vya maji, na Yesu anasema yeye alikuwa ni stadi wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu, ndugu zangu, tuliyemwamini ana uwezo wa kutusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu tuliyempata ana uwezo wa kutusaidia. Kwa nini na mashaka? Kwa nini na wasiwasi? Wakati Yesu amekupatia wokovu kamili.
Wokovu wetu ndugu zangu haujachakachuliwa.
Nasema hujachakachuliwa
Na wokovu mimi ingekuwa ni maigizo nisingekaa
hata kidogo.
Na ningekuwa ni sarakasi kama ninazoziona kwa wale jamaa, nisingekaa. Si bora niende tu niwe na maisha ya huko huko. Nikihukumia nihukumie, najua kwamba ni maisha ya huko huko. Kule hakuna Mungu. Sasa kuna watoto wetu wa imani siku hizi wanatoroka. Wanasema naenda kwenye tuition. Ukimaliza ibada jioni wanaenda kwenye tuition kule. Nyumbani wengine wameshaanza kuwa na vikopokopo kule.
Na kama una kikopo kwa jina la Yesu ukitupe. Kama ulishapewa mafuta nasema uyatupe tena, urudi utubu kwa mchungaji wako.
Mwambie nina mafuta nyumbani.
Hapo ndipo penye usalama wako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Rika natangaza habari za Yesu, yeye ambaye ni jibu la maisha yetu. Hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Yesu nasema ni mkamilifu, ni mtakatifu,
Na uwezo wa kusaidia hata asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza ndugu zangu, ona kwamba hitaji la Roho Mtakatifu kwenye maisha ni zaidi ya chakula. Tafuta kama ulikuwa naye amezimika. Unajua kwa hivi Roho Mtakatifu kama ulishampata, wakati mwingine yale mafuta yake yenyewe
Bwana ameondoa,
umebaki sana ile la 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 la.
Bwana akiondoa mafuta,
Hata kuondolea ile la la la, utaendelea nayo. Kwa hiyo shetani naye ananena, hamjui. Alipofukuzwa mbinguni hakunyang'anywa muziki, si mnajua? Alishuka nao. Kwa sisi tuliookoka, hebu tumtafute Yesu halisi.
Hakikisha unampata Yesu halisi.
Kanisani wanaambia ni marufuku wa mama kuvaa
Suruali.
Kwa nini? Sema kwa nini? Rudia tena, sema kwa nini? Alafu na wewe mwanaume unaruhusu mke wako avae suruali,
hujui. Bwana alisema na mimi,
nilikuwa na maombi ya miezi mitatu. Mwaka 2003 tarehe 30 ya Desemba. Nilikuwa naongoza maombi makanisa matano. Ya TG, FPTC na mengine, makanisa matano. Bwana akaniambia tazama, nikaona limeshuka kanisa kubwa kama haya manne, lina safu kama hizi,
wamekaa. Walikuwa ni wanawake na mabinti, hakuwemo mwanaume hata mmoja.
Yule malaika alikuwa ananitembeza, tunapita sasa, tunaangalia. Huyu ana blausi ziwa moja liko nje, huyu mwingine mgongo uko wazi, huko mbele amejifunika, mwingine tumbo linaonekana hapa, mwingine suruali za kubana, mwingine sketi fupi.
Bwana akasema hawa wameokoka, lakini hawako kwangu.
Nikaona lile kanisa limeondolewa
likatupwa.
Sasa Mimi nilikuwa kiongozi wa yale maombi. Kila baada ya miezi mitatu Mungu alikuwa ananipa ujumbe wa jumla. Ikabidi niwaite wenzangu tukae pamoja tuone Mungu amesema nini. Message kubwa ilikuwa ni hiyo. Nikamwambia Bwana ameniambia habari ya mavazi ndani ya makanisa watu waliookoka. Ni chukizo. Akasimama wa kwanza akasema pale kanisani kwetu, baada ilipoisha mchungaji akawaambia vijana, nendeni na baba, nendeni, mpaka watoto wa kiume wadogo waliotolewa. Baada hapo mchungaji akaanza kulia machozi mbele ya wanawake. Na yale maombi mchungaji hakuwemo kwenye yale maombi. Akasimama mwingine akasema na kwetu tumevuliwa mavazi. Wakati huo nilikuwa nimeacha kanisa la Charambe, nimerudi Mbagala. Maana kanisa la Mbagala mimi simetokea kwa Decha. Kanisa la kwanza mimi nikabidhi mchungaji usiku. Tulikwenda kumchukua huku Buza, Buza gani? Alikuwa anakaa Buza. Tukaenda tukamkabidhi kanisa, tukafanya na mkutano. Alihubiri Mwakyoma. Nikamkabidhi kanisa la watu 75. Mimi nikarudi kanisa mama. Sasa wakati ule nilikuwa nimerudi kanisa mama kama mwenyekiti wa vijana na mchungaji ambaye anatarajia kuondoka kuanza kazi. Sasa kwenye yale maombi yetu ilibidi twende toba tena ya miezi mitatu. Pale kanisani kulikuwa na watoto wa mama mmoja alikuwa ameanza kuvaa nguo fupi sana. Baba yangu mmoja alipigwa shaba Kigoma. Baada ya mwaka mmoja na mama naye akafa ghafla. Sasa akili ni hii, sema akili ni hii. Mshike mkono mwenzako mwambie akili ni hii. Yesu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi wanaume wenzangu, mkiacha wake zenu wakavaa masuruali mtawakosesha. Nawaeleza ukweli. Nawaeleza ukweli watu wa Mungu. Nawaeleza ukweli kabisa. Watu wanashawishika, wazungu wanatuhubiri wanavaa masuruali. Wengi wameshamwacha Mungu. Mimi nimefanya kazi na mama mmoja wa kizungu kwenye dhehebu fulani. Kwa muda wote tulio, alikuwa mwanamke, alikuwa ni sister. Hakuwahi kuvaa suruali. Sister wa dini ile nyingine. Ni mwanamke. Maana angesema wenzangu wazungu wanavaa masuruali, basi na mimi ni sister. Ushungi, gauni na kilemba juu. Sasa sisi tumekuja na ustaa, sema ustaa. Tusijifunze ndugu zangu vitu vibaya, tujifunze vitu vizuri. Kwani ukivaa gauni refu kuna shida gani? Vijana wetu siku hizi wanategwa na mabinti makanisa. Binti anavaa nguo fupi na mchana nyuma kubwa, vaa nguo za ndani za unatafuta nini? Kwenye baa wako hivyo. Sasa wewe unaingia nyumbani kwa Bwana, umevaa hivyo kweli? Wakati mwingine tunazuia wengine kuokoka. Bwana atusaidie. Kama unafanya kazi kwenye ofisi ya wavaa masuruali, kwani ukivaa gauni unapungukiwa nini? Ukivaa gauni unapungukiwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni pagumu kuingia. Biblia inasema jitahidini sana kuingia mlango ulio mwembamba, maana njia ya uzimani imesonga, nao ni wachache. Kwa hiyo nayo njia hiyo, yaani kupenya kwenye kile kitundu cha kuingia kwenye ufalme, pana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pana kazi, pana kazi. Unaweza ukaishi ukafanya mambo mengine yote mazuri, zaka ukatoa na vingine ukafanya ukafanya ukafanya, unatengwa na kitu kidogo. Yale mashtaka unayosimamishiwa kwamba huyu alidharau hapa. Ukisoma neno chukizo, dhambi kama dhambi zingine, dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu, kanisa la Mungu, ili tupokee nguvu. Alafu ninakwambia Roho wa Mungu akiwa juu yako vizuri, huwezi kuvaa nguo fupi. Wale vijana wanavaa nguo mpaka Hata mikanda wanataka kufunga vijana wetu. Alafu wameleta fashion, hawavai soksi mguuni wakati wa uimbaji.
Hayo ni mapepo yalishaingia ndani ya
Akili ya mtu basi anaona kwa sababu wale waimbaji wa dunia wanaimba bila soksi, na aibu. Huwezi kwenda mbinguni.
Haleluya! Mungu ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu. Na neno lake Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza unaongeza mapigo
kwenye nafasi yako, na ukipunguza unapunguza
sehemu
ya kwenye ufalme wa Mungu, unajipunguza sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo
anatubalance. Kila kitu kitaenda kwa kiasi. Kama ni mavazi yawe na kiasi, kama ni kujipamba kuwe na kiasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Tunampenda Yesu. Hebu tumpe Bwana makofi ya kueleweka. Nimalize kwa kusema hivi, ni karibu sana na jehanamu ni karibu pia. Kwenda mbinguni ni kama tendo la mtu kutoka chumba kimoja kuingia chumba kingine, na tendo la mtu kwenda jehanamu ni kama anatoka sebuleni
kwenda chumbani tayari.
Maanake ukimaliza kuvuka kwenye hilo eneo, kama wewe ndio jehanamu yapo,
hata ugeuke, hata ulie, ujichinje chinje na damu zitoke, mbingu hazitasikia.
Usiposikia haya, unafundishwa na mchungaji wako ukayaacha, ukasema mchungaji na amezoea kwenye hili ni la kwake, ila kula kwako.
Aleti habari zake huko, ameleta habari za kusaidiana sisi sote tufike kwa Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazingatia, anasema Baba, katika wote ulionipa sikumpoteza mtu. Na kila mchungaji mwenye wito wa Mungu wa kweli hapendi kuona mtu anapotea hata mmoja.
Pale kanisani napochunga miaka 3 iliyopita, kwenye kwaya ya kanisa
walitengeneza mwongozo wa kuniletea
mchungaji, tuna viongozi 6. Akasema sawa.
Basi wakasoma pale mbele viongozi wa 6.
Lakini baada ya kusema uongozi wao,
nikaanza kuona tofauti, nikaanza kuona mabadiliko ambayo hatukuyazoea.
Nikawavumilia, miezi ikapita,
Nikawaita, nikaongea nao, mbona mnaingiza na haya? Wanakuambia sawa, ukiondoka kurudia yale. Baadaye nikaona tabia imeendelea, nikaongea na wazee wa kanisa, hii tabia mimi siitaki, maana sio tabia ya kimungu.
Ulifika wakati wanachukua siku 4 zote wakuja kufanya mazoezi kanisa. Siku ya ibada wanakuja Jumatano,
wanaimba asubuhi.
Yule mfadhili wao alikuwa na mihela.
Wakimaliza kuimba asubuhi, anapika chakula pale, wanakula,
wanaondoka wamepata cha mchana.
Sisi tunapoingia saa 10 kanisani tunapishana nao mlangoni, sisi tunaingia,
wanatoka wote, tunarudi nyumbani, maana tulishinda hapa tangu asubuhi.
Ijumaa hivyo hivyo, Jumanne hivyo hivyo,
Jumamosi ndio hivyo. Nikasema sasa
hii tabia mimi sitaki. Nikaambia wazee wa kanisa, hawa jamaa naenda kuwasimamisha.
Wakasema mchungaji, chonde chonde, tunakuomba
hawa watu waache, maana wameshatengeneza kundi kubwa na mpango wa kupasua kanisa. Nikawaambia watapasuka wao wenyewe, kanisa ndio kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleza ninachokijua, ninaelewa Mungu ninayemtumikia mimi, sibatishi.
Yule bwana alienda Kariakoo, kuna hela alikuwa amemwekeza mke wake milioni kadhaa. Akamwambia mama, nipe hizo hela. Sasa mama kwa sasa sio mshirika wangu, asali kwangu msabato, akabeba.
Kama hayo marefu hayo. Mengi, kila kitu mziki umekamilika. Wakaanza kufanya mazoezi nyumbani. Maanake aliondoka yeye na baba mmoja na mke wake, alafu na mwanamke mwingine. Wakaanza ibada nyumbani. Akanipigia simu siku moja akaniambia, mchungaji njoo nyumbani. Kama ananilazimisha, njoo. Siku ile nilikuwa naomba, mchungaji na sisi huwa tunaumwaga siku moja moja. Bwana asifiwe. Nikamchukua mchungaji Mlenga nikamwambia nisindikize. Maana jamaa ananiita njoo, sijui anataka aninyooshe. Washirika wananyoshaga wachungaji wao. Lakini hapa hawapo. Tukaona tulipofika tulikuta mispika tunapokea na muziki mikubwa mikubwa. Na kukuta washirika wangu wako pale. Ndio wanatukaribisha sisi. Tukasalimiana. Huyu jamaa yuko wapi? Ametoka kidogo. Nikampigia simu, akaniambia nisubiri mchungaji hapa. Nilipofika pale nikamwambia mchungaji, sasa nimekuitia mambo matatu. Mimi ni mshirika wako. Naomba uniandikie barua ya kunitambua. Peleke serikali ya mtaa. Nataka kuanza kituo cha maombi nyumbani. Alafu vyombo hivi niwekee wapi? Alafu ilikuwa ni vitu vitatu alisema. Sasa nikamwambia unajua kama mita 50 hivi. Si unajua kuna kanisa letu pale? Akasema najua. Mimi sianzishi kanisa, naanzisha kituo cha maombi. Nikamuuliza hayo maombi umeambiwa na nani? Akamwambia wewe Mungu aliniambia wewe ni mshuhudiaji. Hii habari ya maombi acha. Mungu hajakuita wewe muombaji ombaji. Hii unajipa, sio ya Mungu.
Nikamwambia katika hayo ulioniambia yote sitafanya hata moja.
Basi akahama akasali makanisa yetu ya Mbagala Mbagala kule. Akasali wiki mbili wiki tatu anaondoka hivyo hivyo. Mwishoni akaenda Tanga. Akapata mtu huko. Akaja akaanza kanisa mitaa kule kule kanisa. Na mimi nikamwambia Mungu, uliniambia huyu mtu anashuka kwenye kanisa. Mungu alisema na mimi. Nikampigia simu saa 8 usiku. Nikamwambia Gerard, Mungu ananiambia unatoka kanisani. Ila unakoenda unapotea. Unajua mtu akimaliza kuwa na hela kiburi kinapanda. Sema mchungaji ameniambia nini bwana? Hela za kwangu ndio nimeshanunua ni za kwangu. Basi yule bwana akaondoka. Ukata story. Sema ehe. Wakati naomba Mungu akaniambia huyu aliyeondoka naye kama mchungaji wake ni mchawi. Nikuonyeshe. Nikaona anapaa.
Kwa mwanamke mmoja wa Tanga.
Na mimi nikamwambia Bwana, hili kanisa kwa sababu halijaanza kutoka kwako, nalifuta katika anga hii. Nikatamka nikamaliza. Yule bwana sasa amekaa pale miaka mitatu hakuna washirika. Zaidi ya kuuma, mchungaji anauma hapa, anauma hapa, anauma hapa. Mwisho wa siku akaambia mimi bwana narudi nyumbani. Wale alikuwa ameondoka nao ndo anarudi, hata yule mwenye mavyombo vyake anarudi. Sisi hatubahatishi. Nasema hatubahatishi. Mungu tuliyemwamini ana uwezo, ana nguvu, hajawahi kupungukiwa. Kwa nini una mashaka? Ninakwambia Roho Mtakatifu akiwepo ndani, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Hakuna jambo litakalokushinda wewe. Utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikubariki. Ni kwamba usimame. Baba, asante kwa wakati wa ajabu. Wewe ni mwema na ni mwaminifu, haujawahi kubadilika. Nami leta ujumbe kwa watoto wako kwamba niko ibada ndani ya kanisa ya Roho Mtakatifu zaidi ya chakula na watoto hapa Bwana, naleta kwako siku ya leo, ninaita
Ili kukata network ikatike, yaani network kwenye eneo la mwili ikatike, maanake usiwaze chochote, uone kwamba unamhitaji Bwana kuliko kila kitu. Sema, Bwana Yesu, niko hapa asubuhi ya leo, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana. Roho Mtakatifu, naomba unijaze mara saba zaidi, naomba unijaze karama zako, vipawa vyako, karama zako, uweza wako na nguvu yako, na ishuke katikati yangu kwa jina la Yesu. Wewe shetani, potea, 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 potea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, endelea kuomba, iachilie kuomba, iachilie kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Baba, Roho wa Mfalme, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye kibali, Roho mwenye mamlaka, Roho mwenye ishara, tembea Baba katikati ya kanisa, katikati ya kanisa, katikati ya kanisa, katikati ya kanisa. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea na uwezo wako, tembea na nguvu zako kwa jina la Yesu. Unahitaji kuweka mikono, unaweza kukimbia mbele kuombea. Mchungaji sogea, watumishi wa Mungu sogea. Sika poko raka poko saka sita raka. Tenda mema, tenda maajabu. Endelea kuomba kwa sauti. Unahitaji nguvu za Bwana. Endelea kuomba kwa sauti. Roho Mtakatifu, rika poko. Mashemasi kama wapo wasogea. Kwa jina la Yesu, naita uwezo wako, naita nguvu zako. Raka poko saka, rika poko saka, raka poko saka, uwezo wako, nguvu zako, uwepo wako, maisha yako, kwa jina la Yesu. Roho ya homa, toka, toka, nguvu ya homa toweka kwa jina la Yesu. Rika poko, raka poko, raka poko saka, raka poko saka, weza Baba, weza Mfalme, weza wa Yawe, weza wa Kristo, kwa jina la Yesu. Pokea uweza, pokea neema, pokea kipawa cha Roho wa Bwana katikati yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilie neema, achilie nguvu, achilie uweza kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ya thamani, damu ya Yesu iliyo ya uweza iyafunike maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika poko, rika poko, rika poko. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mwenye enzi, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, tembea ndani ya maisha ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Roho za upinzani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha yake, kila ufalme, kila ngome, kila mamlaka, kila jeshi, toka, toka kwa jina la Yesu. Rika poko, raka poko, raka poko saka. Weza mwenye uwezo na ushuke kwako. Bali cha Yesu kiyafunika maisha yako. Roho ya Baba akuinue, Roho ya Yesu akutetee utosha leo kwa jina la Yesu. Bali cha Yesu, weza wa Yesu, nguvu za Yesu, wepo Roho Mtakatifu na uyafunike maisha yako kwa jina la Yesu. Kila ngome raka poko, toka, toka Kila mashaka, kila mashaka, kila mashaka, kila nafsi yako, kila nafsi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika poko saka, rika poko saka, saka poko saka, weza Baba shuke, Roho Baba shuke, Roho Baba tembee, Roho Baba kuinue, Roho Baba kufadhili. Pokea uweza, reka poko saka poko, kurabobosenda, rinda baba rinda likorinda. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi akuinue, akuinue Yesu, akutetee Yesu. Toka, toka kila nguvu, toka kila mamlaka, toka kila ngome, toka kwa jina la Yesu. Ninapiga mizimu kwa chini, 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 mizimu kwa chini. Toka kwa mizimu, toka kwa mizimu, toka kwa mizimu, toka kwa jina la Yesu. Rika poko raka poko saka. Weza Baba ushuke kwako. Roho Baba tembee katikati yako. Roho Baba kuinue, Yesu akutetee. Tusi hata unyayo. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Saka poko. Tenda mema, tenda maajabu. Leta mtoto mikononi mwako Bwana. Baba, leta neema yako, kibali chako, uweza wako na kwako Bwana. Na ushuke katikati ya maisha ya mtoto. Mwinulie uzima na kibali cha juu. Na mkinga na mateso, na mkinga na kila magonjwa shinde juu ya maisha yake. Tetee, ututetee katika jina la Yesu. Yesu akuinue. Kila nguvu zilizo kinyume zikuachilie. Yesu akutetee kwa jina la Yesu. Kibali cha Mungu kishuke kwako. Roho Mtakatifu simama. Roho Baba shuka. Reka poko saka poko. Kila ufalme ndani yako na ng'oa. Roho za giza zikuachilie. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso ikuachilie. Roho ya misiba ikuachilie. Roho ya mauti ikuachilie. Roho ya magonjwa ikuachilie kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka cha maisha yake. Toka cha nafsi yake. Bwana wa vita, mfalme mwenye uwezo wa kufungua, fungua kijana. Toka, toka, niachie tumbo. Toka nguvu ya kuzimu. Toka ya mateso. Toka maangamizo. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti kwa jina la Yesu. Karabobo sakasiporeka. Tenda mema. Fadhili kwa Baba. Baba achilia uzima. Baba achilia kibali cha juu. Mkono wako utende naye katika jina la Yesu. Asante Mfalme.